Kando ya nyumba yangu imetengeneza mtaro kubwa yenye inaweza hata beba watu, yani kila kitu.
Ladies and gentlemen, this is Cheque TV and today tuko hapa mtaa wa Kiamunyi. Ukiweza angalia pande huu kuna mporomoko wa ardhi ambao ulitokea jana baada ya mvua kali kunyesha, na hapo awali kumekuwa na wakuu wa serikali wameweza kuzuru eneo hili la tukio, na tumejaribu kuweza kuongea nao ilhali wamesema kuwa baada ya muda 1 hour 30 minutes ndio wataweza kutuita tuweze kuzungumza nao. Tukiweza kuendelea na mazungumzo hayo tutapata mmoja wetu aweze kutoa maoni yao. Asante. Tuko mtaa wa Kiamunyi na tunataka kuzungumza na mkaaji mmoja wa Kiamunyi. Habari?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Mary Kiguru.
Miss Mary Kiguru. We ni mmoja ambao umeathirika ama unaona hali ya mtaro huu utakuathiri kivipi?
Ninaona nimeathiriwa kwa sababu maji huwa inapita kando kando ya nyumba yangu. Kwa hivyo kama hakuna mtu kwa nyumba, maji inaweza ingia na inakuja maji mingi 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 yenye inaweza beba watu. Sasa tunaona hata kando ya nyumba yangu imetengeneza mtaro kubwa yenye inaweza hata beba watu, yani kila kitu, na inaweza hata enda ikibomoa manyumba. Hata imekaribia go down yenye iko karibu hapa, karibu ifikie go down, ibebe kila kitu. Yeah.
Sasa unaweza ambia serikali vipi kuhusu mkasa huu?
Mkasa huu mi naona hii barabara haina drainage ya maji. Barabara hii iko lakini maji haina pa kupitia. Kwa hivyo wakati walijengea watu wa juu barabara ya lami, walitengeneza maji itoke juu ya mlima iteremuke, lakini maji haina nafasi ya kuteremuka chini. Kwa hivyo maji ikitoka juu inakuja the lower side of the road, na ikikuja the lower side haina njia ya kuenda chini. Kwa hivyo hiyo maji inakuja inapita kwa manyumba zetu na inaenda ikiboromoka, na mnaweza ona hapa imeboromosha kila kitu, na watu wanaweza bebwa usiku bila kujua.
Asante sana madam. Tunashukuru kwa maoni yako na kwa serikali vile umeweza kueleza. Asante.
Asante sana. Ni wale wameathiriwa na maji ya mvua hapa, kwa sababu hii barabara ya kwenda Kabarak haina drainage ya maji kupeleka chini. Sasa wakati watu walitengenezewa pande ya juu ya Olive, walitengenezewa mabarabara na drainage ya maji iteremshe maji chini. Sasa maji inakuja kwa watu wa chini, haina drainage ya kupeleka maji. Maji inakuja inapita on the weak side. Na sasa maji imepitia kando kando ya manyumba zetu na imeboromosha hapa, imetengeneza mtaro kubwa yenye inaweza beba watu na manyumba zao. Sasa sijui serikali itafanya nini kwa sababu hii barabara ya kwenda Kabarak haina drainage ya maji. Sasa wanagoja wakati nyumba zitabebwa na watu ndio watakuja hapa na makamera. Tafadhali tunaomba governor wa hii county Susan Kihika, tulikupea kura. Kama mimi nilikupea kura na roho moja. Tafadhali tembea hapa uone vile watu wako wanaumia hapa Kiamunyi ya chini, Olive, vile wameumia sana hapa. Tumeenda mpaka wakati serikali ile ingine tulienda mpaka kwa Ministry of Works, lakini hakuna kitu wamefanya. Hii serikali najua itatusaidia. Tafadhalini mtusaidie, msigojee wakati manyumba zimebebwa ndio mutakuja hapa. Asante.
Kwa majina naitwa John Gunjiri. Mimi ni mfanyabiashara Nakuru na mimi ndio chairman ya county, KANU chairman wa county Nakuru County. Na as a matter of concern, I'm a leader, nimesikia mambo ya hii truck hii nikakuwa concerned sana. I left my office in town nikuje nidhibitishe na nione, sababu niliona iko kubwa sana na itaweza kuleta a lot of damages. Na nimekuja na nikaona kwamba about this drainage has costed damages of about 20 to 15 acres which will not be utilized from today.
And the entrance there as where the water pass must be blocked immediately by the government, the county government. Otherwise, it's going to cause a lot of damage here. And also, before they do that one, these people, kama itafungwa, kama watafunga pale mbele, then they compensate people here for their plots. They compensate these people because they cannot work. They cannot do anything here. They should be compensated to see what is happening. All the same on the national government also, this railway is going to be blocked, to be damaged. And if you damage this institution is going to East Africa. It is a big damage. So I've witnessed this one and I've seen that it's going to be dangerous and it's going to cause a lot of people, a lot of damages, because if you talk about 15 acres, you are talking about 160 plots in terms of 50 by 100. And they can't. And if they don't block there, this damage is going to exceed before another rain comes. Now, my conscience is, my concern, this, if the road was damaged there, because the water, luckily enough, passed over, it went under, it will have caused a lot of traffic problem up to Baringo. No passage. There are tourist attraction that side and everything. It's a big damage. Both government, local, county government, and the national government must do something. If they don't, it's a big damage. And from today, let them close the entrance of that place now, because people, women are cultivating. I can see people, women cultivating. They will be drawn there. And breakage of this sand is going to drop them without their knowledge. Please, the county government should block the entrance right now and take cautions. Otherwise, they should mind about their people. And they should know what they are going to do with these people. One of these houses there was just touched. You cannot imagine somebody sleeping inside, then it's taken by water. And he believes that he's protected by even the county and the government, and he is gone. It's dangerous. So action must be taken, national and counties, both. And I've witnessed this, and I'm very concerned with this one. Yeah. Sababu kuna center hapa inaitwa Olive Inn, na kuna center ina grow kuelekea upande ya town and very expensive houses. Sasa nimeona kitu kama about 10 to 15 acres they will not be utilized. Kwa hii kitu imeharibu about 15 or 20 acres. And 15 20 acres totally they are about 20 plots. About 100 plots hapa is a waste. So my opinion, I think this must be prevented from the other side, not the downside. Sababu hata railway itakuwa affected. The railway will be affected, it will be a big damage. The railway people are government. The people are government. The road there, government. Kama ile maji ingepita chini ya ile barabara from here to mpaka kwa Baranet, no usage. So it's a big damage, big damage, which will be prevented early, very early, before it does a lot of damages. Hata purpose yangu ya kufika sasa hapa ni kwa gari yangu nimeacha pale juu. Purpose yangu ni kujua, nilikuwa nataka kujua maji kwa reli imepita wapi. Imepita wapi? Sasa nikaona hii drainage ilikuwa zamani. Sometimes I was living here, so I know there was a drainage here ilikuwa imepita hii. Railway ndio walichimba hii kuoneshana kublock njia yao. But if they don't do it now, they'll be affected. It's a big damage.
And what is your advice to the government? Wanafaa kushughulika kivipi?
Serikali sasa lazima i prevent this one from upper side, not the ending, the source of where this whatever is coming from. Wafanye drainage, waweke kwa sewage, kwa septic, kwa barabara ile maji itapita. If they don't do that one, the whole of this area up to those houses will be damaged. So the government must take precautions to prevent even this railway. This railway, the train, it's a big institution. Itaenda. So the government must prevent from the other end up. Supposing this drainage had to cut the road, which it will do. It will do. Also, as now, as we are talking here right now, the entrance there must be blocked because children, people, women doing cultivation here, breakage of this side will kill them also. It must be blocked there immediately before they do whatever they are going to do. If they don't block there, somebody else will go. Especially at the start there, if you go there inside, utakuja kutolewa hapa, huwezi kutoka hapo. Very dangerous. So serikali ichukue hatua kali immediately, kwa haraka. Yes.
Thank you very much for your interview. Shukuru sana.
Majina yangu ni Eric Kimutai. Mimi ni mwana bodaboda hapa Olive Inn, na Nashukuru sana kwa sababu ya Cheque TV. Nimekuja hapa kuangazia janga ambalo tumepata mahali hapa. Kusema ukweli hapa Kiamunyi tuko na shida mingi, ikianzia kwa barabara ambayo imebebwa na maji. Na unapoona hapa hivi nyuma yangu kwamba kuna nyumba ingine hapa nyuma hapa ambaye tangi yake imebomoka kwa sababu ya maji. Wakati huko juu maji inatoka huko juu, channel ya maji kupita ni hii moja na inaenda unakuta ile mtaro imetengenezwa tu mpaka kwa main road. Ikifikia hapa chini ukiteremka all the way mahali maji na terminate, hakuna channel ya maji kuteremka. So mimi naomba ya kwamba serikali itusaidie ya kwamba iweke channel ya kuteremsha maji mpaka mahali ambapo ni safe, ndio isilete hasara kubwa kama hii ambayo tunaiona. Barabara zetu za huko juu pia zimeanza kuisha kwa sababu ya maji. Tunaomba serikali ya kwamba wapate kufanya juu chini kuona waweke drainage system nzuri, waweke pia barabara ikae sawa sawa, ndio ili biashara zetu tunafanya kazi zetu pia ikue sawa sawa. Kwa hayo nashukuru.
Okay, kwa majina yangu ni Jeremia Nyang'au Maturi, ingawa mimi ni mkaaji wa hapa Olive. Sisi wenyewe tumestuka sana, sio kustuka peke yake, ni kuangalia vile mvua ya juzi, jana na juzi, wakati ingine vile imenyesha, vile imeporomosha hivi, maji yenye natoka huko juu kwa mlima inateremka tu hivi, hata kwa manyumba ya hapa nyuma mnaangalia imepomoka. Sasa hii maji mbona wakutengeneza tangi nini ya chini, teremsha maji mzuri, wache kupomoa hii manyumba ya watu. Sasa kila mtu anashangaa, sasa tutakaa namna gani? Sasa wananchi wa hii area wanashangaa, kila mtu anashika tu kiuno tu hivi, anaangalia kwa wananchi wakubwa wetu, MCA wako wapi? MP wako wapi? Madamu Kihika ako wapi? Sasa hii kitu mnataka muangalie kwa TV ama tuanze kupiga uwi nduru, watu washangae, ndio kila mtu aangalie kweli Kenya hii. Sisi tunataka tusaidiane. Sisi tumekuwa wazee, vijana wenye wanakuja nyuma yetu wataangalia nini kilifanyika wakati wetu. Sisi naomba serikali, Susan Kihika, governor wa Nakuru County, MP ako hapa chini ya Rama, chini ya Rongai, wote wakae pamoja kama kaunti ya Nakuru, wasaidie wananchi wenye wameona hii picha. Mungu awasaidie na tuombee tena mvua kisha kama hii watu wataangamia. Asanteni.
Jina naitwa Emmanuel Bosire. Mi ni mkazi wa huku juu Kiamunyi. Nakaa karibu na Rubis but nakaa huku juu Olive kiasi, huku ndo huwa nakaa kwa sana. Hii disaster ilitokea like 4 days zimepita. Mvua imenyesha, kuna hii mvua imenyesha like on Saturday na Sunday, na pia kuna wakati mvua ilikuwa imeanzaga. So mvua ya kwanza yenye ilianzaga ndio ilikuwa imetengeneza hiyo mtaro, ndio ilikuwa imeanza ni kama pathway maji pali ilipitia juu ilikosa kulingana pali hapa kuna mjengo ilikuwa imejengwa, so maji ilishindwa kupitia na hapo ndio ilikuwa inapitiaga, so wakaitengenezea barabara. So mali ilikuja kutengenezewa, ilikuja kupita ndio ikatengeneza huo mtaro. So vile imekuwa ikinyesha, imenyesha like 4 days hivi, ndo hiyo maji imekuwa ikipita ikatengeneza huo mtaro. So imeleta uoga sana, na kulingana na sisi vile tunaona hii mtaro iko na inaweza kuwa na mambo mingi, vitu kama vifo hivi vinaweza husika. Juu unajua hapa around kuna watoto huwa wanacheza around hapa, pengine watu wamekuja juu unaona mkiangalia huku mnaona kuna mashamba, pata mama anakuja na mtoto na pengine mtoto unajua labda uko busy, mtoto anaweza kuja upate ameanguka kwa mtaro ndani. So plus tena hii maji unaona kama pale kuna nyumba pale, kuna nyumba imebend side moja juu hiyo maji ilikuja One side way ikapiga ukuta yake. So hii maji imeleta uoga sana, na kulingana vile sisi tungeomba wenye wanashughulikia hii wizara bana, tungependa sana wakuja washughulikie mtaro kwa sababu hii mtaro imeleta uoga sana huko. Ni hayo tu, sina mengi.
Hii maji imeathiri.
Anza kwa majina yako.
Majina yangu ni Sami, mimi nafanya pale kwa maji. Hii maji imeathiri watu for a long time, lakini there is a solution ikiwa itajengewa pale kwa kanisa hapo SD hapo juu, na hii mtaro ya maji the main itengenezwe mpaka pale kwa reli, I think itakuwa sawa na itasaidia watu pia. Juu ukiangalia ile nyumba pale imehang na ni kama ikinyesha leo ama irudie ama siku ingine itaipomoa na itaanguka pia. So tunalilia serikali pia itengeneze hii njia ya maji kwanza, ianzie pale SDA itengeneze iwe njia moja, na hii itengenezwe mpaka pale. I think itasaidia watu wa Kiamunyi pia. Yeah.
Unaweza kutuelezea ilianza lini na nini kilifanyika?
Hii channel ya maji ni ya kitambo, hata si saizi. Kitambo ilikuwa inapita kwa ile mtaro ya pande ile. Since hii go down ilijengwa na ule muhindi akajenga pale juu, wakadivert ile ikarudi hapa katikati. So si maji yenye imeanza jana, ni yenye imeanza miaka. Yeah.